Anatuelekeza Mwenyezi Mungu, in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaitana. Kiuhalisia kwa kuabudu masanamu, maana yake watu wanamuabudu na kumtii sheitani, sheitani ambaye marida amefukuzwa katika rehma za Mungu. Ay wama yaabuduna illa shaitana mutamarrida, ay balagha alghayati fil utuwi, amefika kiwango cha juu katika jeuri, walfujur. Wa huwa iblisu alladhi fasaka an amri rabbihi, aliyoaswi amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo marida ni yule ambaye amepindukia mipaka katika twaa za Mwenyezi Mungu na akafukuzwa katika rehma zake. Sheitani huyo laanahu Allahu, Mungu amemlani. Laanahu Allahu, sheitani Mungu amemlani, Mungu amemweka mbali na rehma zake. Laanahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemlani sheitani. Wakala, baada ya laana na apizo la Mwenyezi Mungu kwa sheitani, sheitani kwa kibri akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiba, wallahi naapa ntajifanyia kutokana na hao waja wako waliosababisha mimi kukosa radhi zako, ntajifanyia fungu mafurudhan, fungu hilo litakuwa ni wajibu kwenda ndani ya moto wa Jahannam, sitakwenda peke yangu. Maneno haya sheitani anaapa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, anasema laanatullahi la attakhidhanna, wallahi wallahi wallahi, ntafanya min ibadika, katika baadhi ya waja wako, nasiban, ntajifanyia fungu mimi mafurudha, ambalo fungu hilo litakuwa limewajibishiwa kwenda motoni. Sheitani ambaye abadahu Allahu an rahmati, fa aqsama shaitanu qailan, sheitani akaapa akasema, la attakhidhanna min ibadika alladhina abadtani min ajlihim, ambao umeniweka mbali mimi kwa rehma zako kwa sababu yao, nasiban ay hadhan muqaddaran ma'luman, fungu maalum, ad'uuhum ila ta'ati, nitalipiga kampeni kundi hilo linitii mimi liwe wafuasi wangu, minal kafarati walusati, katika makafiri mausati, hao nitakwenda nao motoni. Imekuja katika Sahihi Muslim, yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, li Adama, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Adam yaumal qiyama, au atasema kumwambia Adam siku ya Kiyama, ib'ath ba'athan nar, Adam litoe kundi la motoni au fungu la motoni. Fayaqulu Nabii Allahi Adamu atasema, wama ba'athu nari, ni lipi kundi la motoni? Fayaqul, Allah tabaraka wa taala atamjibu Nabii Allahi Adamu amwambie, min kulli alfin, katika kila watu 1000, tisumiatin wa tisatun wa tisuna, ni watu 999, hao ni watu wa motoni katika kila watu 1000. Usishtuke katika imani kuwalinganisha makafiri na Waislamu. Makafiri ni wengi mno, kwa maana hisabu hii usiwahisabu waumini. Waumini wote ni watu wa peponi, eh? Lakini kwa hisabu ya viumbe wote wa duniani na wingi wa makafiri, basi katika kila watu 1000 muumini atakuwa Mmoja, na ndiyo atakaye kwenda peponi. Kundi hilo lililobaki la watu 999, hao watakuwa ashabu nar, ambao ni wafuasi wa sheitani. Ndio maana Allah akatwambia inna shaitana, hakika ya sheitani, kana lakum aduwa, sheitani amekuwa kwenu adui, fatakhidhuhu, na nyinyi fanyeni kama alivyo sheitani kwenu. Haya ndiyo anayotwambia Allah subhana. Lakini katika zama zetu sheitani amekuwa na wafuasi wengi, wapiga beni haya, wapiga twarabu ya Allah, wapiga vidumbaki haya, wenye kuoana haya, wanaume kwa wanaume, wenye kusagana haya, wenye kulawitiana haya, wezi wa mali za taifa haya, wote wafuasi wa sheitani. Jamani, turudi katika miongozo ya Allah. Aliyoyaamrisha Allah ndiyo tuyashike, aliyoyakataza Allah tuyaepuke, kama tunataka kuokoka na adhabu ya siku ya Kiyama. Muislamu asiangalie mapato ya leo duniani. Wangapi walikuwa na mali, wengine wamekufa wamefilisika, hali ya kuwa mali walizozichuma za haramu, moto unawangoja, mali wameziacha. Wengine wamekufa wana mali, mali walizoziacha zinatumiwa sivyo ndivyo na watoto waliowarithi, mali zenyewe za haramu, wameondoka wao na shuka nyeupe. Siku ya Kiyama hisabu zitakuwa juu lao. Lakini maneno haya maskini tunayosomeshana, tunasomeshana sisi watu wadogo wadogo tu huku mtaani. Wale zinaowapitia pesa hawaji humu katika madarasa, wala hawana nafasi ya madarasa kama haya, wala hawataki kusikiliza mawaidha kama haya yanayotolewa na mashehe mbalimbali. Lakini tunawapelekea taarifa. Kuiba tunawapelekea taarifa, ushirikina tunawapelekea taarifa, zinaa tunawapelekea taarifa, kupiga watu tunawapelekea taarifa. Maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu yatawapeleka pabaya siku ya Kiyama. La msingi, Waislamu wenzetu, rudini katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawasamehe yale makosa ambayo yalikuwa yametokea hata kabla ya kurejea kwenu katika imani na njia iliyo ya sawa. Mungu yuko pamoja na nyinyi mtakaporejea kwake. Tuko pamoja eh? Tayib, anasema sheitani mbele za Allah, wala udhillannahum, wallahi nitawapoteza watu hao, wala umanniyannahum, nitawapa matumaini. Una haraka gani ungali kijana? Uanze sasa kuuvaa ushehe na uchamungu, mpaka lini? Ujana wako kwanza tumia. Mwingine aliyo kazini, kama mipesa inakupitia namna hii, hujaiba leo utakufa maskini. Wewe chukua, alafu ukisha kustafu utakwenda kuhiji. Unakwendaje kuhiji? Nyama yako yote imeota kwa mipesa ya haramu. Unahiji vipi? Mungu haitaki hija kama hiyo. Mungu anataka hija ya watu wasafi, na ndio maana akaweka sharti manistataa, istitaa yenyewe iwe ya halala. Tayib, wala udhillannahum, Ibilisi anaapa nitawapoteza. Wala umanniyannahum, tena nitawapa matumaini, utakuja kutubu baadaye. Wala amurannahum, wallahi nitawaamrisha na watanitii. Fala yubatikunna adhana al-an'am, watapasua mpaka masikio ya wanyama katika kuwatofautisha, huyu anaitwa saib, huyu anaitwa hivi, huyu anaitwa bahira, huyu anaitwa hami. Watapasua masikio ya wanyama. Wala amurannahum, nitawaamrisha mimi watu hao, fala yughayyirunna khalqa Allah. Neno khalqa Allah wanawazuoni wana tafsiri mbili.
Moja, watabadilisha maumbile. Ndio leo unasikia kuna ndoa za jinsia moja, eh? Hao watu manake wamebadilisha maumbile. Ukamwona leo mtoto wa kiume kavaa majishanga katika shingo tele, kasuka nywele, katoboa sikio, ana hirini, eti ndio kijana wa kileo. Fala yughayyirunna khalqa Allah, wanabadilisha maumbile ya Allah. Ukimwona mtu kafanya hivyo, huyo ni mfuasi wa Ibilisi. Tunafahamiana? Kama kuna watu wanaitwa Freemason, basi kuna watu wafuasi wa Ibilisi, na huyo ni mfuasi wa Ibilisi. Wala amurannahum, wallahi nitawaamrisha, fala yubatikunna adhana al-an'am, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Tafsiri nyingine, khalqa Allahi, watabadilisha mfumo mzima wa dini ya Mwenyezi Mungu. Ibada zake zitakuwa hazitekelezwi vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta. Anasema Subhana katika surati Rum, anasema faaqimu wajhaka lidini, wewe kama Muislamu ielekeze dhati yako katika kutekeleza mafunzo ya dini yako. Hanifan, epukana na itikadi nyingine zote, shikamana na itikadi ya Allah. Fitrat Allah, Uislamu ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu, allati fatara nnasa alaiha, Mwenyezi Mungu amewaumba watu katika fitra ya Uislamu, amewaumba watu katika fitra na asli ya Uislamu. Ndio hata hadithi ya Mtume ikaja, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, lakini kila anayezaliwa yuladu ala alfitra allati fatara nnasa alaiha. Anasema la tabdila li khalqi llah, hakuna haki ya kubadilisha dini ya Mwenyezi Mungu, hakuna haki ya kubadilisha sheria za Mwenyezi Mungu, hakuna haki ya kubadilisha hukumu za Mwenyezi Mungu. La tabdila li khalqillah, dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema sheitani anayanukuu maneno yake, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, moja maumbile, moja dini ya Allah. Wanatutafsiria hivyo wanawazuoni. Waman yattakhidhi shaitana waliya, na mtu yoyote yule atakayemfanya sheitani kuwa ndio rafiki, akamfanya ndio mpenzi, akawa tayari kutekeleza amri zake, anasema min dunillah, akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, akamtii sheitani, akaacha amri za Mungu, fakad khasira, huyo mtu kwa hakika amekula khasara, khusrana mubina, na khasara yenyewe ni ya wazi wazi kabisa. Ai khasira duniyahu wa akhirata, amekula khasara katika dunia yake na akhira yake. Kwa nini? Limaswirihi ila nari lmuabada, kwa sababu mtu huyo anarejea katika moto wa Jahannam ambaye makazi yake huko ni ya milele. Wa ayu khusranin a'dhamu min hadha, kuna hasara gani iliyo kubwa kuliko hasara ya kufikia mtu motoni? Mwenyezi Mungu anasema tumalizie yaiduhum, sheitani anawapa ahadi watu. Unajua huwezi kumfuata mtu isipokuwa akupe ahadi, eh? Hata ukenda kuposa, nikikuoa tutaishi kwa amani, tutajenga nyumba, nitakutunza mtoto wa mama, utaona dunia utakayoishi, utafikiri hatuko Unguja. Umefahamu eh? Ahadi, watu wengi wanadanganyika kwa ahadi, hata kama ahadi zenyewe hazitekelezeki.
Umefahamu? Sasa Mwenyezi Mungu ndio anasimulia sababu kubwa watu kuwa katika taa ya Ibilisi. Yaiduhum, Ibilisi anawapa ahadi, lakini ahadi hewa. Wayumannihim, Ibilisi anawapa matumaini. Ibilisi sio mpumbavu. Ibilisi ana ilmu, anajua mtu kama hujampa ahadi na matumaini huwezi ukampata. Kwa hivyo ahadi nyingi lakini feki. Ikiwa haijatekelezeka unaambiwa muda haukutosha. Ibilisi anakwambia nipe nafasi tena. Subhanallah. Yaiduhum wa yumannihim, anawapa matumaini fi dunia wal akhirah. Wakad kadhaba, kumbe Ibilisi amesema uongo. Waftara, amezua maskini, fi dhalika, katika ahadi hizo. Mungu anatuambia wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi za sheitani zote feki. Sawa eh? Ahadi za sheitani zote ni khadaa, uongo mtupu. Sheitani hakubebi. Na Mungu anatuambia kamathali shaitani idh qala lilinsani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka, anamwambia nilikuahidi siko pamoja na wewe, lakini kwa nini? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mungu anasema fakana aqibatahuma annahuma finnar, hawa wote wanakwenda motoni. Kwa hivyo ahadi za sheitani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia sio ahadi za kweli, ni udanganyifu. Ulaika maawahum jahannam, sheitani na wafuasi wake ni watu wa motoni. Wala yajiduna anha mahiswa, na wala hawatapata mahala pa kuokokea. Watu wafuasi wa sheitani watakwenda motoni na sheitani mwenyewe, na hawatapata mahala pa kuokokea. Kwa kuwa hapo pamezungumza habari za motoni, tunaisoma hiyo aya ambayo inawazungumza waumini ili tuondoke nyoyo zetu zikiwa na matumaini. Allah anasema walladhina amanu wa amilu salihati, walioamini imani za kweli, wakafika kufa na imani, wakatenda matendo anayoridhia Allah. Allah anatoa ahadi, sanudkhiluhum, tutawaingiza watu hao jannati. Ahadi za Mwenyezi Mungu ni za kweli eh? Tajiri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake itapita mito, khalidina fiha abada, wao watakaa milele katika maisha hayo. Waada Allahi haqa, hizi ni ahadi za Mungu na ahadi za Mungu ni ahadi za kweli. Aya inamalizia waman asdaku minallahi qila, yuko aliye mkweli wa maneno, aliyo mkweli wa ahadi kumshinda Allah subhana, huwezi ukampata. Ni wajibu wetu Waislamu, ni wajibu wetu Waislamu kujilazimisha kuzielekeza nafsi zetu katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Haya tunayoyaona kama mapya yapo yamezeeka. Ukiwaangalia wanawake walikuwepo, wataendelea kuwepo. Nafsi yako isije ikayumba kwa hilo. Ukiangalia mali zilikuwepo na zitakuwepo na zitaendelea, lakini mimi na wewe siku zetu katika dunia zinahesabika. Huu muda ambao Allah ametukirimu kuwepo mahala hapa, ebu ndugu zangu, tuutumie katika yale ambayo Allah ametutaka yatekeleze katika uhai wetu, ili tukapate ahadi ambazo Mola wetu amewaandalia watu wanaoitwa waumini. Allahumma ya Rabbi, Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, nas'aluka ya Rabbana bisirri asma'ika alhusna, ya Allah nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Nas'aluka ya Rahmanu ya Rahim irhamna warham abaana Irhamna warham ummahatina, irhamna warham azwajina, irhamna warham auladana, irhamna warham ajdadana, irhamna warham jaddatina, irhamna warham mashayikhana wa jamia almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati. Allahumma ahayina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bisalihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.